Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada nzuri tuliyokuwa nayo saa 10, ibada ya ukombozi ambayo tuliita nuru na ikawa, na kwenye maisha yetu yapo mambo makubwa yanaenda kutokea, lakini tunataka twende tukashughulike kwenye ibada yetu hii ya Anza Siku na Bwana, jambo muhimu lililobakia na lililosalia kwa habari ya urejesho. Kwa habari ya urejesho, tunajua inapokuwepo nuru, kama umeamka asubuhi na giza lilikuwepo, lilileta uharibifu, yamkini asubuhi unaamka unakutana na nuru kama tulivyotangaza, na iwe nuru kwenye maisha yetu. Lakini unaamka asubuhi ama unaona ile nuru inapokuja, unagundua ya kwamba kuna kitu umeibiwa. Ni operation mbili tofauti, lakini zinazotegemeana sana. Tukisoma katika kitabu cha Yoeli, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yoeli ile sura ya 2 mstari wa 24 na 25. Anasema, na sakafu za kupepetea zitajaa ngano na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya urejesho wa vitu vilivyoliwa, na vimeeleza hapa ya kwamba vimeliwa na madumadu na parare na nzige na tunutu, vimeliwa. Kuna vitu Bwana anasema anaenda kuvirejesha. Ulikuwa ukitembea katika giza, na tukafanya maombi saa 10 katika maombi ya ukombozi, Bwana ameachilia nuru ndani yako. Nuru ilipokuja, umegundua ya kwamba kuna vitu umeibiwa. Tunahitaji kufanya maombi ya kurejeshewa vilivyoibiwa. Ulikuwa na afya njema, afya imeibiwa. Unakuja kugundua ya kwamba ulikuwa na uchumi. Kuibiwa ni kwamba mara ya kwanza ulikuwa nacho, lakini ghafla hakipo. Kuna watu walikuwa na uchumi mzuri, lakini ghafla uchumi umepotea, haupo. Nuru imeingia kwenye maisha yako, lakini tunahitaji kuita upako wa urejesho, mafuta ya kurejeshewa vilivyoibiwa, hadi ile miaka iliyoibiwa. Huwa naeleza siku zote maana ya miaka iliyoibiwa. Mungu anaposema ya kwamba nitaenda kuirejesha ama nitaenda kuwarudishia hiyo miaka iliyoliwa, miaka iliyoliwa. Unaweza usinielewe tu, lakini utaelewa pale ambapo umesoma degree yako ya kilimo, halafu umekuja kugundua ya kwamba unahitaji kufanya kitu kingine kama biashara, lakini kuna miaka ilipotea. Hiyo miaka iliyopotea yamkini ungetakiwa kufanya kitu fulani. Unaweza pia ukanielewa pale ambapo umekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, lakini ghafla hali ile ya kukaa kwenye mahusiano, ghafla hamna mahusiano yanayoendelea, kuna muda umeliwa pale. Unaweza ukakuta ya kwamba umepitia hali fulani ya kuumwa mwaka mzima, ulikuwa hospitali, madaktari, dawa, dozi, sasa umepona, lakini kuna miaka imeliwa, kuna wakati umepotea. Bwana anavyosema anaenda kurejesha, anarejesha kwa njia mbalimbali. Mfano, ulikuwa hauna fedha, Mungu anarejesha fedha. Zilikuwepo zikaondoka, Bwana anazirejesha, zinakujilia tena malangoni kwako. Ulikuwa una amani, ghafla imeondoka, Bwana anairejesha hiyo amani. Vimeliwa hivyo, Bwana anavirejesha. Lakini tunapoongelea miaka iliyoliwa, umekaa kwa muda mrefu katika hali ya kutokuwa na uchumi muda mrefu. Yamkini ungekuwa na uchumi, ungekuwa ulishajenga kwa miaka hiyo yote, yamkini ulishakuwa tayari na maisha yako mazuri. Lakini saa hizi ndio ghafla nuru imeingia, unaangalia muda, unauliza, hivi mimi kwa miaka hii niliyo nayo nitajenga kweli? Bwana anaenda kuirejesha miaka iliyoliwa. Analeta mafanikio yote ambayo yalipotea kwa muda wote, ambayo litakuwa uyafanye kwa miaka 5, anayaleta ndani ya miezi 2, yanakuwa yametimia kwako. Ndio maana ya Bwana kurejesha miaka iliyoliwa.
Iliyoliwa na madumadu na parale na nzige na tunutu imeliwa. Ulikuwa katika hali fulani, ghafla vitu vimepotea, Bwana anavirejesha. Lakini kama umepoteza muda wako, kuna vitu vinaenda. Nataka nikwambie kitu kimoja. Usiseme ya kwamba nina muda mrefu, miaka mingi imepita, sasa umri wangu umeenda, sijui kama nitaolewa. Sikiliza, usijiulize hawa watoto kwa umri wangu nitakuwa nao watoto kiasi gani. No, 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 no. Utaolewa, na ukiolewa utazaa watoto kwa wakati wake, na utazaa haraka, na utawalea, utawafurahia. Mimi na dada yangu moja amechelewa kidogo kuolewa, lakini Bwana alivyompa neema ya kupata mume akazaa watoto wake wa kutosha aliowataka, na saizi wamekuwa wakubwa, wengine wanaenda sekondari, na anafurahia watoto wake. Lakini ukiangalia umri aliolewa amechelewa, lakini Mungu amemrejeshea miaka iliyoliwa, miaka iliyoliwa. Kwa hiyo haijalishi umechelewa kuolewa, Bwana anakuletea mume wako ambaye utafurahia naye, utafurahia naye na hautajuta ya kwamba ulicheleweshwa, kwa maana Mungu anaenda kuikomboa na kuirejesha ile miaka iliyoliwa. Yamkini umefanya biashara kwa miaka haujafanikiwa. Wenzako walianzaga wakafanya huko wakafanikiwa, wanasimulia tu mafanikio. Walianza na mtaji wa 800,000, saizi wana milioni 50. Mtaji wao umefika hapo. Wewe ulianza unafeli, ulianza tena unafeli. Na kuhakikishia Bwana atakupeleka, unaweza ukawapita walioanza mwanzo, kwa sababu Bwana anakurejeshea miaka yako iliyoiliwa, miaka yako iliyoibiwa na adui, miaka iliyoliwa na tunutu na parale na nzige na madumadu. Bwana anakuletea ndani ya muda mfupi. Bwana anaenda kukupa ghafla muujiza, na hatimaye unajikuta unakuwa mfanyabiashara mkubwa. Haijalishi umehangaika kuomba kazi kwa muda mrefu, unasema nilitembea na bahasha kwa miaka 5, miaka 6 sijapata kazi. Wenzangu walishapata kazi, wamejenga. Usiogope. Waliotangulia kujenga, usiogope. Bwana anaweza akaachilia muujiza ukajenga nyumba yako kwa mwaka mmoja, nyumba nzuri kuliko ya waliotangulia, na ukakaa kwenye nyumba yako na ukaifurahia. Ni kitendo tu cha kuchukua hatua, kwenda mbele za Bwana, kudai haki na kumwambia Mungu, ninaomba ukanirejeshe. Maanake chochote Mungu alichokuahidi ukikiamini kinakuwa haki, kinakuwa ni haki yako. Biblia inasema Ibrahimu alimwamini Bwana akahesabiwa jambo lile kuwa haki. Hata wewe unao nafasi ya kwenda kumwambia Bwana, kuna mahali nimeibiwa. Yamkini umekaa kwa muda mrefu hujapata watoto, unajiuliza katika umri huu nitapata watoto kweli? Na kuhakikishia utawapata watoto. Miaka iliyoliwa inaenda kurejeshwa. Utapata watoto, utawalea, utawafurahia, utaitwa baba, utaitwa mama, utaitwa babu, utaitwa kitukuu, mjukuu. Utakuwa na watoto, utawaona watoto wa watoto wako, utawaona, utawalea, utawafurahia, kwa maana Bwana amerejesha miaka iliyoliwa. Historia ya nyuma isikuchanganye. Uwepo wa Bwana upo tayari kurejesha vilivyoliwa, na utamshangilia Bwana. Utaluka luka kama ndama wa mazizini, kwa maana Bwana ameenda kufanya na Bwana atafanya. Ukisoma, mimi nimesoma mstari wa 24 na wa 25. Ukisoma pale mstari wa 23 juu yake anasema hivi: furahi basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa maana kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza, kama kwanza. Halafu mstari unaofuatia ndo anasema hivi, na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta, nami nitawarudishia ninyi miaka iliyoliwa na nzige na parale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Aha. Kumbe Bwana anaenda kuachilia jeshi katika ulimwengu wa roho. Bwana anatuma malaika watakao kukutanisha na muujiza wako, ili tu Arejeshe miaka iliyoliwa, arejeshe miaka uliyoipoteza, arejeshe biashara yako, akuinue ghafla. Ninaona ndani yangu upako wa mtu mmoja kuinuliwa juu sana, kwa sababu ameambatana na maombi haya ya kudai urejesho, kurejeshewa kila alichopoteza. Anaona mtu mmoja anainuliwa juu kwa sababu Mungu anaenda kumrejeshea miaka iliyoliwa. Nataka mtu mmoja aambatane na upako huu, mtu mmoja atembee kwenye nguvu hii. Utamshangilia Bwana, utarukaruka kama ndama wa mazizini. Nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, wewe unaitwa ni Bwana wa urejesho, unarejesha vilivyopotea. Ulianza kuturejesha wanadamu kwa kumwachilia mwanao wa pekee hata aje kutukomboa, kurejesha mahusiano yaliyopotea. Wewe ni Mungu wa urejesho, ndio jina lako. Tunakuja mbele zako kwa mafuta ya urejesho, tunaomba neema yako kwa ajili ya kurejeshewa mtoto wako huyu anayenisikia wakati huu. E Bwana, umrejeshee vilivyoliwa na madumadu na parale na nzige na tunutu. Mungu aliye hai, unaenda kumfanya afurahi tena, afurahi na akushangilie Bwana, maana we Mungu unaenda kuachilia mvua tena, mvua ya masika kwa kipimo cha haki. Unaenda kunyeshea tena mvua ya baraka, kwa maana unaenda kunyeshea kama neno lako umesema, unanyeshea kama mwanzo, unanyeshea kama kwanza, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukanyeshee kama mwanzo, na sakafu za kupepetea zikajae ngano ndani ya mtoto wako huyu, na mashinikizo yake yakafurike kwa divai mpya, yakafurike kwa mafuta. Nawe utaenda kuwarejeshea watu wako, na mtu huyu anayenisikia, ndugu anayenisikia, unaenda kumrejeshea ile miaka iliyoliwa na madumadu na parale na nzige na tunutu. We Mungu unayajua maisha yake, unajua mahali alipoibiwa, unaenda kurejesha kwa uaminifu wako. Ninakushukuru Mungu uliye hai, kwa maana ni wakati ulioamriwa wa asubuhi ya leo kwa watoto wako kurejeshewa vilivyoibiwa, kurejeshewa vilivyopotea, kuinuliwa tena, upako wa kuinuliwa kwa watoto wako. Baba, asante kwa maana unamuinua mtoto wako anayenisikia wakati huu na kumpa upako wa kurejeshewa kilicholiwa, miaka iliyoliwa kwenye mahusiano yake, miaka iliyoliwa kwenye uchumi wake, miaka iliyoliwa kwenye ndoa yake, unaenda kurejesha miaka iliyoliwa kwenye afya yake, hali ya kuogopa, hali ya hofu, miaka iliyoliwa inaenda kurejeshwa leo. Atatembea kwa amani tena, hofu haitamshika tena, hataogopa tena, atatembea kwa furaha ukiwa hautamkuta tena, kwa maana umerejesha vilivyoliwa, umerejesha vilivyopotea, umerejesha vilivyoibiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa mafuta yako na nguvu zako, asante kwa kibali chako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako. Asante kwa maana mtoto wako huyu anaenda kuruka ruka tena kama ndama mazizini, kwa maana we Roho Bwana umerejesha. Na kushukuru Bwana kwa kuwa umetenda. Asante kwa mafuta yako na upako wako ulioachilia kwa ajili ya mtoto wako kurejeshewa. Sifa na heshima ni vyako. Umesema yote mkiyaomba mkiamini ya kwamba yametukia, nayo yanakuwa ya kwenu. Tumeamini katika jina la Yesu ya kwamba tayari tumerejeshewa. Mtoto wako huyu akaunti zake zitafurika fedha. Mtoto wako huyu alizaliwa bila madeni na ndivyo madeni yanavyoenda kuondoka. Alizaliwa akiwa mzima na ndivyo afya inavyokuja. Alizaliwa akiwa na amani, ndivyo amani inavyokuja. Kwa maana unarejesha vyote vilivyopotea na vilivyoibiwa na adui. Kwa maana Lucifer na malaika zake wanaachia kila walichokiiba, wanakiachilia katika jina la Yesu. Hawatashikilia tena, maana Bwana na upako wa urejesho, we Bwana wa urejesho umekwisha kurejesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Haya ni maombi makubwa mno. Ndani yangu nasikia nguvu isiyo ya kawaida.
Ninasikia watu wakiinuliwa, ninaona mtu akija na ushuhuda, na huyo mtu ni wewe. Ninaona nguvu isiyo ya kawaida. Nataka katika nguvu hii isiyo ya kawaida, shika sadaka yako njema sana kwa ajili ya kurejeshewa vilivyoliwa na madumadu na palale na nzige na tunutu, na utamshangilia Bwana na utamwona Bwana. Basi utashika sadaka yako njema sana, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 95 98 25 17. Nirudie 0744 98 25 17. Jina litatoka Emmanuel Myamba, na utaachilia sadaka yako na utamshangilia Bwana. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.